Mwepesi kwa kila ufahamu kuelewa, na
Hata yaweke kwa maudhi,
kitu cha kwako kikaweze kusikiwa.
mawajibu nawe karibu we tabibu, ulisema nikutwike fadhaa zangu, nami naleta na mizigo yangu, nitue nipumzike Baba, nifute machozi.
Not my words but your word. In Jesus name. Amen. Amen. So
Naja, naja.
naenda kuzungumza ujumbe kama ambavyo umesoma kwenye posta ambayo nimeweza kushare. Unasema Mungu Pesa, or the God called money. Mungu Pesa. That's what I'm going to talk about tonight. Naenda kuzungumzia Mungu Pesa. Mungu Pesa. Kwa hivyo naamini uko na Biblia yako tayari, uko na notebook yako kuweza kuchukua notes, na itakusaidia sana, itakusaidia sana, itakusaidia sana. So wakati tunaendelea, endelea kucomment unanisikiza toka wapi, wapi uliko, where are you listening to me from. Endelea kucomment unanisikiza toka wapi. It's gonna be a blessing. Tumeshaomba na tunaenda kuanza. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6, na nitaanzia mstari wa 24. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 24. Okay. Biblia yangu inasema Mathayo 6:24. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. That's our leading scripture. Hiyo ndio andiko letu linalotuongoza usiku wa leo. Na kwenye Kiingereza Matthew 6:24 anasema, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. You cannot serve God and mammon. Huwezi kumtumikia Mungu na mammon. Na kwa Kiswahili imesema mali, Kizungu inasema mammon. I'll explain, nitaelezea what it means. Lakini kabla sijaenda mbali kuelezea, nataka nikusaidie usije ukanielewa vibaya ninapoendelea huko mbele, maana kuna watu ambao wanapenda kuchukua vitu out of context. Unaposhare video, unapoenda kushare video hizi short clips kwenye Insta zinakuja in a minute. Sasa huwezi ukaelewa somo zima in a minute, na watu wanakuja kujenga hoja kwenye point ambayo nimeitoa katika video ambayo nimekata, na wanajifanya ni waalimu na nini. So I want you to help, nataka nikusaidie ili tusije tukapishana huko mbele, na nakusaidia kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ili unielewe vizuri kile ambacho the point I'm trying to stress here. Mwanzo sura ya 12 anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe Baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni wewe kubarikiwa. You should understand that. Na ukiangalia Mungu baada ya kumtoa Abraham pale alikomtoa, sura ya 13 ya Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili inasema Abraham akapanda kutoka Misri na yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili wa Mwanzo 13 unasema naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Baada ya kuitwa na Mungu kwenye Mwanzo 12, alipotoka Mwanzo 12, Mwanzo 13 inasema Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hivyo ninapoenda kuelezea Mungu pesa, usije ukanielewa vibaya kwamba nahubiri umaskini au napinga watu kufanikiwa. No, God wants you to prosper. Mungu anakutaka ufanikiwe, na makusudi ya Mungu ni kuona ukifanikiwa. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10, Yesu ana stress point hapa, anasema Yohana 10:10, John 10:10, John 10:10, anasema a very powerful point. Anasema the thief does not come except to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and they may have it more abundantly. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, au nalikuja ili wawe na maisha ya utele. So mpango wa Mungu ni sisi kufanikiwa sana. Mpango wa Mungu ni sisi kufanikiwa sana, sio tu kufanikiwa kawaida, lakini kufanikiwa kupitiliza. Life in abundance, maana yake life in excess, kuwa na maisha ya utele, maisha ya utoshelevu, maisha ya utoshelevu. Ndio maana kila kitu ambacho Mungu alikiumba akakipa utoshelevu. Akamweka Adamu kwenye bustani ya Edeni kukiwa kuna dhahabu, kukiwa kuna madini ya thamani. Wakati hata Adamu hajui kuyatumia, but God provided, kwa sababu mpango wa Mungu ni sisi kufanikiwa sana. Ndio maana katika kitabu waraka wa Yohana wa tatu una sura moja tu ya kwanza, mzee Yohana anamwambia mzee Gayo, mpenzi na nimpendaye katika kweli, Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. So mpango wa Mungu kwako ni wewe kufanikiwa sana katika mambo yote, na sio tu kuwa na mafanikio eneo moja. Mungu anataka uwe na mafanikio ambayo ni balanced. Mafanikio balanced. Uwe na mafanikio ya kifedha, which means uchumi. Uwe na mafanikio ya kifamilia, sio una fedha, familia imeparaganyika, afu una watoto wasiomcha Mungu. Sio umefanikiwa kibiashara lakini ni mgonjwa, si mapafu yamefeli, si moyo una shida. No, Mungu anataka ufanikiwe na kuwa na afya yako. Anaposema afya ina cover all aspect of your life. Afya ya ufahamu, afya ya akili, maana yake hauna stress za madeni ya benki, hauna stress za nini, hauna stress ya ndoa na mahusiano, hauna stress ya afya. Maana yake all areas of your life ziko settled. Ndio maana mtu kama Musa anakuja kufa hata macho yake hayajapofuka akiwa na miaka 120, lakini bado macho yake yanaona, which means alikuwa na afya stable. Mzee Ibrahim pia alikuwa na afya stable, ambao watu Mungu aliwabariki, na hawa ndio watu ambao tunawatazamia tunapozungumzia mafanikio katika mpango halisi wa Mungu.
Hivyo nataka uelewe kwanza mapema kabisa napoendelea kufundisha, usije ukanielewa vibaya huko mbele. Mpango wa Mungu ni wewe kufanikiwa sana, sio tu kufanikiwa kidogo, but kufanikiwa with excess, kufanikiwa kupitiliza, kwa sababu anamwambia Ibrahim, katika wewe mataifa watajibarikia. Anaposema mataifa watajibarikia, anamaanisha ya kwamba through you some other people will benefit. Mungu anapokuinua na kukubariki kiuchumi au kifedha, mpango wake ni kwamba wengine pia waponee kupitia mkono wako, wengine pia wasomeshe watoto wao kupitia fedha unayowalipa kwenye ajira nyumbani kwako. Kama una house girl na Mungu amekupa mabilioni ya pesa, then house girl wako baada ya kumpa 40,000 unampa 500,000 au unampa 1 million kwa sababu una uwezo wa kuprovide. Anapokuwa anapata hela ya kutosha, anaweza pia kusomesha wadogo zake kule kijijini, anaweza akamjengea mama yake. So angalia, kupitia huyo mtu mmoja, wadogo zake kama ni wanne wameweza kwenda shule mpaka chuo, mama yake ameweza kujengewa, akatoka nyumba ya nyasi akapata nyumba ya bati. Huo ndio mpango wa Mungu kukubariki, ni kwamba pia wengine waweze kupona kupitia mkono wako. So that's why God wants you to prosper. Unapofungua kampuni ukaajiri watu 500, ukaajiri watu 1000, watu 2000, umesaidia familia zaidi ya 8,000 au mpaka 10,000. Maana huyu mtu mmoja kwenye kampuni yako anaweza kuwa anasaidia watu 7 mpaka 8. So God wants you to prosper because there are so many people that can benefit from your hand. Katika wewe mataifa watajibarikia. Mpango wa Mungu ni wewe kubarikiwa ili wewe uwe baraka. Naamini tunaenda sawa mpaka hapo. So now Yesu anakuja kuelezea kitu cha kipekee sana hapa akiwa anafundisha katika mahubiri yake ya mlimani, the Sermon on the Mountain, ambayo Mathayo alipokuwa anarekodi habari za Yesu, Mathayo amerekodi sermon yote ya mlimani kwa pamoja, yani amechukua yote akaunganisha. Luka aliitenga maeneo mbalimbali pia na Mark, lakini Mathayo alipokuwa anaandika amekusanya sermon yote akaiweka sehemu moja. Tangu Yesu alipoanza kufundisha all the sermon on the mountain, different occasions, amezikusanya kwa mara moja. Na wakati Yesu anafundisha akafika mahali akasema, hamuwezi kutumikia mabwana wawili. Maana utamchukia mmoja na kumpenda mmoja. Yaani utakuwa mzalendo kwa mmoja, utakuwa mwaminifu kwa mmoja na kumdharau mwingine. Alafu anasema you cannot serve God and mammon. Na anataja mammon ambaye ni fedha au pesa au roho iliyo nyuma ya fedha, roho iliyo nyuma ya fedha, roho iliyo nyuma ya mali. Mali. Mali, naposema mali namaanisha wealthy, utajiri, namaanisha power, namaanisha control. Naposema mali au mammon namaanisha wealthy, utajiri, namaanisha power, namaanisha control. Hii ni roho ambayo iko nyuma ya mtu kuwa na greed, kuwa na tamaa ama kiu ya kuwa na utajiri ili awe na nguvu na awe na control na awe na utawala, umiliki, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, wealthy, power, control. Hiyo ndio spirit inayoitwa mammon, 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 ambayo katika lugha ya Kiaramu ilitumika kutaja kama roho ya tamaa, roho ya kutaka zaidi, roho ya kutaka excess, yani kutokuridhika, roho ya kutokuridhika. Na hii ni spirit kamili. Fedha, pesa ni roho. Pesa sio paper note tu kama unavyoiona. Pesa ni spirit. Pesa ni roho. Pesa ina akili. Pesa ina ufahamu. Pesa inaona. Pesa ni roho kabisa kabisa, kama roho nyingine. Ndio maana nitakuonyesha hapa, anazungumza Yesu na anasema Hamwezi kutumikia mabwana. Hamwezi kutumikia mabwana. You cannot serve two masters. Yesu anasema mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana, masters, mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Anasema atashikamana na huyu na kumdharau huyu. So hamwezi kumtumikia Mungu na mamon, Mungu na mali. Nimekuonyesha mwanzo kabla sijafika hapa uelewe ya kwamba mpango wa Mungu ni wewe kufanikiwa. So sio kama Mungu hataki uwe na mali. Naamini hiyo iko clear kwenye kichwa chako. Ila Mungu anachopingana nacho sio wewe kutokuwa na fedha. God is against money having you. God is not against you having money. God is against money having you. Mungu hayuko kinyume na wewe kumiliki fedha na uchumi. Mungu yuko kinyume na uchumi na fedha kukumiliki wewe. Pale ambapo unaendeshwa na pesa, unaendeshwa na mali, unaendeshwa na hiyo nguvu nyuma ya fedha, ndicho hicho ambacho Kristo anakipinga, kwamba kinachotokea ni hiki. Follow me, I want to help you. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana utamchukia huyu. So pesa inatengeneza enmity kati ya mtu na Mungu. Pesa inaleta uadui kati ya mtu na Mungu. So au dharau. Kuna vitu vinavyoachiliwa nyuma ya hii roho inaitwa fedha. Kuna vitu vinavyoachiliwa nyuma ya hii roho inaitwa fedha. Kwanza inaachia kuambatana, attachment. Inaachia kuambatana, inaachia attachment. Mtu anashikamana na fedha, na akishikamana nayo inashika, inatawala maisha yake, ina control maamuzi yake, ina control hata usingizi wake, ina control furaha yake. Inashikamana na inazalisha uadui na dharau. Utamchukia huyu na kumpenda huyu. Kwa hiyo kuna mabwana wawili. Pesa inasimama in the same rank with God in your life. If you're not careful, kama sio mwangalifu, fedha, utajiri unachukuaga nafasi sawa na Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu ambao wakishakuwa na fedha haendi kanisani, hasali tena, na anakwambia hakuna Mungu, kwa sababu tayari ameshapata Mungu, ameshapata Bwana ambaye ametawala maisha yake. Ndio maana watu wengi wa ughaibuni wanakataa kwamba hakuna Mungu, kwa sababu tayari wana fedha. Fedha ina special place kwenye maisha ya mtu kama Mungu, kama Bwana. Hapa anasema Yesu, sio Pastor Nick. Anasema Yesu, anasema huwezi kutumikia pesa, mali, wealthy, power, control na Mungu. Lazima utashikamana na kimoja na utadharau kingine. Lazima utatumikia kimoja na kudharau kingine. Iko hivyo. Huwezi kushikamana na Mungu wakati moyo wako umeshikamana na mali. Unachopaswa kuwa nacho ni kwamba fedha iwe kwenye bank account, isiwe kwenye moyo wako. Fedha, mali ulionayo, power ulionayo haipaswi kuingia moyoni. Whenever money enters your heart, it changes you. Pesa inapoingia kwenye moyo wako inakubadilisha na kukufanya kitu kingine. Ngoja nikusaidie. Pesa haimbadilishi mtu, ila pesa inamfanya mtu kuwa halisi. Money does not change a person, But money makes a person to be real. Kwa sababu pesa inazalisha ujasiri. Ukishakuwa na fedha unajiamini, kama ambavyo Mungu anazalisha ujasiri ndani ya mtu. Daudi anasema Bwana ni ngome yangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimuogope nani? Mtu akiwa na fedha naye anaamini mimi nina hela, atanifanya nini? Unaona sasa, pesa inakuwa na nafasi sawa na Mungu kwenye maisha ya mtu, mtu asipokuwa makini. Mtu akiwa na fedha anajiamini, kwa hiyo akijiamini anaishi halisi. Sasa hivi kuna watu ambao unawanyenyekea hata kama hujisikii kuwanyenyekea, lakini kwa sababu kuna msaada wanaokupa, aidha wamekuajiri. Aidha wamekuajiri, so inabidi uwanyenyekee ili uweze kupata fedha kwao, uweze kupata access ya maisha kupitia fedha wanayokupa. Lakini ukishakuwa na fedha, kuna watu hautawanyenyekea tena, kwa sababu unawaona wako chini kwako kielimu, kiufahamu, so huwezi kuwanyenyekea tena. Ila leo watakupelekesha kwa sababu unapata msaada wa kifedha kutoka kwao. So pesa haikubadilishi, ila inakufanya kuwa halisi. Pesa inakuvumbua. Unapoona mtu amekuwa na kisirani kwa sababu amepata hela, sio kama hela imempa kisirani, ila huyu mtu alikuwa na kisirani tangu zamani, lakini kwa sababu hakuwa na fedha hakuweza kuonyesha kisirani chake. Unapoona mtu amekuwa na kiburi baada ya kuwa na pesa, sio kama pesa imeleta kiburi, no. Alikuwa na kiburi tangu mwanzo, lakini alikificha, alikikandamiza kwa sababu ya umaskini aliyokuwa nao. So baada ya kupata pesa anazibuka, anakuwa halisi. Unapoona mume wako amekuwa mzinzi baada ya kuwa na fedha, ni kwamba zamani alikuwa hazini kwa sababu hakuwa na hela, hakuwa na uwezo wa kuwapeleka wanawake guest na kuwapangishia nyumba, ila baada ya kupata pesa ana uwezo wa kuaccess, kwenda kwenye hoteli akalipa na akaingia na mwanamke na akafanya mapenzi na akaondoka, na hata ukimsema anakwambia niache, nitaoa mwingine, kwa sababu nao ana kiburi. Ila wakati hakuwa na fedha, kiburi alikuwa nacho, ila kilikuwa kimezibwa. So when you see people changing, they hate their husband, wanadharau waume zao, wanadharau wake zao. Sio kama pesa imewabadilisha, ni kwamba pesa imewafanya kuwa halisi. Pesa inatoa hali yako ya ndani uliyoificha kwa sababu ya kuogopa, inakupa kujiamini. Pesa inakupa ujasiri, kwa hiyo inadhihirisha tabia halisi ya mtu. Kama ni mnyenyekevu, ukiwa na fedha unakuwa mnyenyekevu zaidi. Kama unampenda Mungu, ukiwa na fedha utampenda Mungu zaidi. Lakini kama uko mguu nje mguu ndani, pesa inapokuja kwenye maisha yako inakufanya kuwa kitu cha ajabu, kwa sababu inakuzalishia ujasiri. So pesa, Yesu anasema anailink pesa in the same level with God in somebody's life. Na anasema pesa is a master. So Mungu hayuko kinyume nawe kuwa na hela, yuko kinyume na slavery na utumwa ambao fedha inakupatia. Yuko kinyume na you being enslaved with money. God doesn't want you to be enslaved with money. Mungu hataki uwe mtumwa wa fedha. So issue ya fedha imetajwa sana kwenye Bible kwa sababu shida ya mammon, shida ya mali ambayo nimesema ni wealthy, power and control, ina enslave, inakufanya unakuwa mtumwa, inakufanya unaweza kufanya hata vitu ambavyo hutaki just because you can gain money. That's a problem. Majuzi kati hapa palikuwa pana shida kwenye sewage system ya nyumba yangu. Palipokuwa na shida sewage system na ikawa imesumbua chumbani kwangu kwenye master bedroom huko chumbani, sewage system. So wakaja watu wa sewage kuzibua. Now kijana mmoja akaingia chumbani kwetu huku kabisa ili kutengeneza kuweza kuzibua, na hakuwa na gloves. Lakini alipoona shida akamwambia mke wangu, utaniongezea 20,000 na nizibue hapa.
Listen, utaniongezea 20,000. Akaingiza mkono kwenye sewage system, akaingiza mkono kwenye shimo ambayo linapokea maji unapooga, yanapotoka bafuni, unapofagia, kile kishimo ambacho kinapokea yale maji. Akaingiza mkono wake akatoa uchafu uliokuwa umeshikilia pale bila gloves, kwa sababu ataongezwa 20,000. Si unanielewa? Hii ndio kitu ambacho Yesu anakizungumza kwamba pesa inakuenslave. Unaweza kujidhalilisha utu wako ukashika hata kinyesi kwa mikono yako kwa sababu ya fedha. Unaweza ukalala chini mtu akapita juu yako kwa sababu ya fedha. Kuna watu ambao wamekuwa mashoga, wanafanya ngono kinyume na maumbile kwa sababu ya fedha. Kuna watu ambao wako mtaani ni machangudoa ili apate fedha. Kuna watu ambao wanasaliti waume zao ili apewe ajira. Anaambiwa ili nikupe hii kazi, tembea na mimi. Anaamua kulala na mwanaume mwingine nje ya mume wake ili apate fedha. Ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anakipinga hapa. Anasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia Mungu na mali. Lazima utamdharau huyu na kumheshimu huyu. Utashikamana na huyu na kumdharau mwingine. So pesa ni spirit kabisa. Pesa ina akili. Pesa inaelewa. Mungu anapoanza kufungulia milango ukaanza kushika fedha, unapokuwa sio mwaminifu kwenye matumizi yako, pesa inaelewa na kuna saa inakimbia. Kwa mfano, ukichukua pesa, unatafuta pesa ya kununua simu. Umesema saizi nahitaji simu kwa ajili ya kazi zangu, simu nayotumia inanisumbua, so nahitaji simu nyingine, na ukapata pesa ya kununua simu. Let's say unataka kununua simu ya 800,000, 900,000 au milioni 1, na umepata kabisa Samsung yako nzuri, umeshaweka malengo utaichukua. Then siku ukapata pesa ya kwenda kununua ile simu, unayo milioni 1 ya kwenda kununua simu yako ambayo una kazi nayo and you really need it. Ile milioni 1 ukapigiwa simu, pana kiwanja kinauzwa Chalinze, miguu 40 kwa 40, shilingi milioni 1. Ukachukua hii pesa uliokuwa umenia na umeitafuta na umewekeza kununua simu, ukaenda kununua kiwanja. Pesa inafahamu kwamba wewe sio mwaminifu, ufanyii kazi ambacho unakisemea. Inaanza kufanya mpango wa kukimbia, because money can hear. Pesa ina akili. Sasa usione tu hizi karatasi ni medium of exchange. Karatasi zinawakilisha nguvu nyuma ya kitu kinaitwa pesa, fedha au hela au mali. Hizi pepa, hizi noti 10,000, 5,000, 2,000, dola 1, dola 5, dola 10, dola 50, dola 100, euro, pounds. Hizi zinawakilisha tu, zinawakilisha ni kama display, ni kama display inayokuonyesha fedha. It's a medium of exchange. Lakini fedha ni spirit kabisa, na ina akili na inajua na ina mifumo yake, ina mifumo yake ambayo ukitaka kuimiliki there's something you must do. Na hapa ndipo Yesu anatufundisha kabisa kwenye neno ya kwamba ili tuweze kucontrol the power of mammon, ili tuweze kucontrol nguvu ya mammon, ametuelezea cha kufanya kwa sisi wa Kristo. Sasa sizungumzii hao wengine, Kwa sisi wa Kristo ametuelezea cha kufanya ili control. Mungu anaitwa hela, it's a god kabisa, japo ni small, small letter G au M ndogo, but it's a god, na inajielewa kuwa ni Mungu na imeshika ulimwengu. How do you know kwamba pesa inakumaster? Ni pale ambapo unaweza ukafanya chochote as long as kuna hela inapatikana pale.
Kama pesa ikiwa ndio final say kwenye maisha yako, eh? Pesa ikiwa final say kwenye maisha yako, tayari una shida. Pesa ikikamata senta ya moyo wako, tayari kuna shida. Ndio maana leo hata makanisani ukitaka watu wanyamaze, yani fanya hivi, ukiwa unaongea kwenye kundi la watu alafu wanapiga kelele, hawakusikilizi kwa umakini, the simplest way kuwanyamazisha ni kuambia sasa tukamtolee Mungu. I'm telling you, in one second kutakuwa na ukimya hujawahi kuusikia tangu umezaliwa. Kutakuwa na adabu isiyokuwa ya kawaida. Waambie tu, unafundisha watu wanaongea ongea, waambie sasa hebu tukatoe sadaka zetu. Unaona panakuwa kimya ghafla, kwa sababu pesa it's powerful and it controls. It controls. Ili uweze kufanikiwa lazima ukubali kushinda huu utumwa wa fedha. Usiwe mtu ambaye unafanya kila kitu kwa sababu ya pesa. Leo hii tuna wahubiri ambao wanahubiri ili tu wapate pesa. Tuna watu ambao ni waimbaji kwenye mziki wa Injili, haendi mahali kama hakuna pesa, haendi. Kuna watu ambao wanatabiri ili tu wapate pesa. Kuna watu ambao kila ambacho mnakiongea lazima akigeuze kuwa hela. Tayari pesa imeshika senta ya moyo. Mammon ameshakaa kwenye kiti cha enzi cha moyo wa mtu, sio Kristo tena. Kuna watu ambao yuko tayari kuua ili tu usitanish image yake, kwa sababu anajua ukitanish image yake unamharibia taswira yake, atapoteza watu, na akipoteza watu amepoteza pesa. So they are ready to kill you ili tu abaki na jina lake. Watu wanaua ili wakae kwenye nafasi za kisiasa. Power, nimezungumzia pale inawakilisha nini? Power, control. Mtu anaua ili abaki kwenye nafasi ya kisiasa. Mtu anaweza akakuzulia skendo ili utoke hiyo position akae yeye, kwa sababu wanataka power and control. Hii ni pepo inaitwa Mammon, ni spirit kabisa. It's a spirit per se, na inafanya watu kwenda extra mile kusacrifice so as to keep money. Wako wa baba wanatembea na watoto wao wa kuzaa ili apate nguvu ya kifedha. Wako wa baba wanatembea na vijana wa kiume wadogo, watoto wa miaka 10, miaka 9, miaka 8, wanawalawiti ili apate nguvu ya kiuchumi. Wako wa baba wanatembea mpaka na mama zao wazazi kabisa ili apate nguvu ya kiuchumi. Wako watu wamefanya watoto wao wa kuzaa, mtoto wake amekuwa taahira ili apate nguvu ya kiuchumi kwa sababu ya kuendeshwa na Mammon. Unasikia yanaibuka mambo ya kukata mikono ya albino, mambo ya kukata viungo vya watoto wadogo. Yote ni kwa sababu ya nguvu ya Mammon. Mammon ana nguvu. Ndio maana hata Yesu anamtaja Mammon kwamba hii ni spirit ambayo imekaa rank moja kwenye maisha ya mtu. Inaweza kuweka rank moja na Mungu. Huwezi kutumikia Mungu na mali, inakaa hapo. So lazima upambane kuishinda hii roho. Lazima upambane kuishinda hii roho. Angalia mstari wa 19, hiyo hiyo Mathayo sura ya 6 mstari wa 19. I want to help you to understand something. Nataka nikusaidie kuelewa kitu. Mathayo, Matthew 6 verse 19 and 20. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 na 20. Anasema msijiwekee hazina duniani. Yesu anazungumza haya, anafundisha watu wake akiwa mlimani, kwenye mafundisho yake mlimani, anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, na wala wevi hawavunji wala hawaibi. Mstari wa 21 anasema Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. So Mammon akishashika moyo anakudrive. Unaweza ukawa katikati ya ibada, ikaingia simu ya dili, ukaacha ibada ukatoka kukimbizana na hela. Which means mwenye nguvu kwenye maisha yako sio Mungu, ni Mammon. Unaweza ukawa katikati ya maombi ukaona simu inaita, na huyu jamaa anayekupigia ni mtu ambaye akupigia ana issue ni madili tu. Kama mimi pia ni mfanya biashara, so nina watu wangu ambao nikiona simu yake najua kuna issue ya hela hapa. So anaweza simu ikawa inaita huko kwenye maombi, ukashangaa ukuzima simu iko kwenye vibration, inaunguruma pale, ukafumbua macho ukaangalia, mbwana anapiga. Kakata maombi ukaenda kupokea simu kwanza. Which means wewe moyo wako umeshikwa na Mammon, sio Mungu. Na nasema watu hawa wananiabudu bure kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, kwa sababu moyo wako uko ambako hazina yako ipo. Na utajuaje kama moyo wako uko kwa Mungu au uko kwa Mammon? Ni wapi ambapo umeweka hela nyingi? Where have you really put enough of your hazina? Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Ni kwa Mungu, kwenye kazi yake, kwenye huduma yake, kwa watumishi wake, kwenye injili, kwenye kusaidia wahitaji, kwenye kufanikisha huduma ya Mungu iende, watu wabadilike, waokolewe, waache dhambi, wajifunze kwa Mungu. Where do you support most? Wengi hazina yenu ni tumbo. Wengi hazina yenu ni tumbo. You worship mammon, gluttony, tamaa na ulafi. Ndio maana unaweza ukachangia mchango wa harusi mpaka milioni 1, milioni 2, lakini kununua bati la kanisa shilingi 60,000 huwezi. Mchango wa kanisa unatoa 10,000, 5,000, lakini kwenye harusi unatoa mpaka milioni 3. Na bado unasema na gari ya bwana harusi nitatoa mimi. Na bado unasema na mafuta nitaweka, gari ya wakwe nitalipia, kwa sababu ili kwenye harusi ukale na upate sifa. So hazina yako ilipo ndipo moyo wako unapokuwa. Ndio maana mara nyingi Mungu anakuambia utoe sadaka kubwa ili aweze kushika hazina yako. Sio kama Mungu ana shida na hela. It's not true. Mimi ni mhubiri ambaye siishi kwa sadaka. And I'm proud to say that. Naweza nikasema kokote. Siishi kwa sadaka. Na maisha nje ya kanisa na naishi vizuri kabisa beside church. Umenielewa? Kwa hiyo ninapohubiri kuhusu fedha na kutoa, kuna wahuni kadhaa ambao wanakuja wanakuambia anataka kupiga hela zetu. Napiga hela gani unayonipa wewe? Ni mhubiri naishi nje kabisa ya sadaka. I know that. And ask my members. Kaulize kanisani kwangu wananipa shilingi ngapi kwa mwezi. Kile angalia maisha ninayoishi. Ni kwa sababu sitegemei sadaka, but nafundisha kweli ya neno la Mungu. Kama moyo wako haujashikamana na Mungu, fedha itakuuma. Ukiambiwa kutoa utasikia moyo unachanika, sababu kilichoshika moyo wako ni mammon, ndio hazina yako ilipo. Na anasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali 4:23. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Sasa kama pesa imekaa kwenye moyo, Mungu hawezi kaa pale, maana Mungu hachangamani. Anasema utukufu wangu sitamshirikisha mwingine. I will not share my glory. Utukufu wangu sitamshirikisha. So Mungu akikaa moyoni mwako, fedha haiwezi kaa. Huwezi ukaabudu hela. Hauwezi kusikia uzito kutoa, kusupport. Huwezi kusikia uzito. Ukishaona kinakuuma kutoa, kinakuuma kusaidia, ni kwa sababu moyo wako kuna mtu mwingine amekaa, kuna Mungu mwingine unaye. There's another God you worship.
My God. Na ukiongelea hela unagusa mioyo ya watu. Kuna vitu vile ambavyo vinatawala ulimwengu sasa hivi ni pesa na ngono. Ndio maana ukianza kufundisha mahusiano unapata followers kibao. Ukiongelea mambo ya uchumi, jinsi ya kufanikiwa kimaisha, unapata followers. Lakini hubiri kwenda mbinguni, hubiri utakatifu, hubiri kuacha dhambi. Mtu alikuwa amekuja kuangalia live unasema nini, akisikia mambo ya dhambi na utakatifu, ana log off, kwa sababu vinatawala ulimwengu huu. Malkia wa bahari na Mammon. Malkia wa bahari, my God, sasa hiyo ni somo lingine nitafundisha siku nyingine. Malkia wa bahari ni pepo ambalo linashikilia uzao, linaachilia tamaa, linaachilia tamaa, linaachilia uvivu, linaachilia uongo, linaachilia uzushi. Kwenye uvivu kuna irresponsibility, watu kukataa majukumu yao. Mtu anataka afanye ngono na binti, akipata mtoto hataki majukumu, hataki mtoto. Wanataka kulewa. Ndio maana ukileta mambo ya uvivu uvivu ya bahati nasibu, kubeti, unachukua kundi la watu kubwa, sababu wengi wanataka kufanikiwa kwa haraka. So hili pepo la malkia wa bahari, malkia wa bahari, pepo mahaba, malkia wa bahari linafanya kazi na Mammon. They are now in operation. Mammon na malkia wa bahari, they are now in operation kwenye maisha ya watu wengi. Ndio maana mabiashara ya kubeti, bahati nasibu, loto yana nguvu sana ulimwengu mzima, kwa sababu watu wanataka kufanikiwa kwa haraka. Yanawapa watu greedy, anataka afanikiwe haraka, yuko tayari kufanya chochote as long as anaweza akazalisha fedha kwenye ambacho anakifanya. Let me go fast ili tuweze kufunga, tukaweze kuomba. Tukaweze kuomba. Tukaweze kuomba. Yesu anasema akiwa anazungumza na wanafunzi wake na watu waliokuwa tayari kumsikiliza, anawaambia hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Anasema kwa maana atashikamana na huyu na kumdharau huyu. So wewe umeshikamana na nini? Wewe umeshikamana na ni Mungu au ni hela? Sisemi usifanye biashara, nielewe. Sisemi usimiliki makampuni. Nimekwambia tangu mwanzo, nikakueleza, nikakuandaa vizuri ili nikija huku usiokanielewa vibaya. Usiokanielewa vibaya. Nilikwambia Mungu anataka ufanikiwe sana na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. God wants you to prosper. Nikakuonyesha mfano, Mungu anamuita Abrahamu. Na baada ya Abraham kumfuata Mungu, kitabu cha Mwanzo 12, anatoka na mke wake na Lutu. Baada ya kumfuata Mungu, Mwanzo 13 anasema akapanda toka Misri akiwa tajiri sana wa fedha, mifugo na dhahabu. So Mungu alipomuita Abraham akambariki sana. God wants you to prosper. Nikakuonyesha kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Yesu anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Mimi nalikuja ili muwe na maisha ya utele, na maisha ya utele. So God wants you to prosper with excess. Uwe na maisha ya abundance. Mungu hataki tu uwe na kagari kamoja, kakiharibika basi huwezi kutoka. No, amekupa meno 32, amekupa macho mawili, matundu ya pua mawili, masikio mawili, mikono ina vidole 10 mikononi, miguu ina vidole 10. So God wants to have access, excess more than enough. Ndio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini shida yake ni pale ambapo mali inashika moyo wako, fedha inakutawala. That's where the problem begins. Na ndicho ambacho Mungu hakitaki, fedha ikutawale, Mammon ashike nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Angalia ambacho Yesu anakisema sasa kwenye Mathayo sura ya 6, kisha tukaombe. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata kwa mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Kwa hiyo msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. God knows all your needs. Mungu anajua mahitaji yako yote, hata ya mwakani, mahitaji ya 2020 ambayo bado hujaingia. God knows utahitaji nini 2020. Na anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Seek first the kingdom of God, the rule of God, utawala wa Mungu, Mungu kuwa priority kwenye maisha yako. Ndicho ambacho namaanisha hapa. Seek first the kingdom of God, the leadership of God, the government of God. Let God be your priority. Seek first God. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Cha Mungu kwanza. Ndio maana nikawafundisha nilipokuwa nazungumzia kwa habari ya sacrifice. Eliya anakuja kwa mjane wa Sarepta. Mjane anatafuta kuni akapike na mwanaye wale wakafe, maana chakula kimeisha. Anaambia nipikie mimi kwanza. Sio kwa sababu Eliya alikuwa na tamaa. No, anataka huyu mjane asi drag maisha yake kwenye udogo wa chakula cha siku moja, kwa sababu chakula cha siku hakikutoshi mpaka kesho. Mungu anataka akupe vya zaidi, lakini sasa anataka uachilie kwanza hiki ambacho kimeshika ufahamu wako. Umefunga maisha yako hapa kwamba bila hii kazi, nikifukuzwa hii kazi sitaishi. No, unaweza kufukuzwa hiyo kazi na ukaishi. Maisha yako hayaamuliwi na hiyo kazi. Itunze kazi, heshimu ajira yako, lakini usifunge maisha yako hapo kwamba bila hii ajira sitasogea. No, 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 no. Bila huyo mwanaume siwezi kuishi. It's a lie. Mungu anataka awe Abba Father, baba yako, awe msaada wa kwanza kwenye maisha yako. Ndicho ambacho Mungu anakitaka. Let God be number one in your life. Let him be the priority. Mungu awe priority. Mungu awe kipaumbele, sio mume, sio mke, sio Mungu kwanza. Ukipata mwanaume ambaye anasema wewe ni namba moja kwenye maisha yake, utapata shida. Utapata shida. Get a man that God is number one in his life. Mungu akishakuwa number one in his life na wewe ukawa number two, Mungu atamfundisha jinsi ya kuishi na wewe. My God. Let God be number one. Ndicho Mungu anachokitafuta. Si kwamba usifanye kazi. Ameshasema asiyetaka kufanya kazi na asile chakula. Lakini sasa usifanye kwamba kazi ndio kila kitu kwangu. Yaani bila hii kazi mimi nitakufa. No, unaweza ukawa na hiyo kazi na ukaumwa ukalazwa hospitali. Angalia leo mzee Mengi amelala Machame, ITV ipo, Bonite ipo, Coca-Cola ipo, Kilimanjaro ipo, Capital TV, Capital Radio ipo, East Africa ipo, IPP Media ipo, lakini yeye amelala kule. It does he have power to run it? Hana. Why? Because Mungu ndio namba moja. Ni Mungu anayekupa pumzi ya uhai, not money. Ndio maana unaweza kuwa na fedha na usinunue amani.
Unaweza with money you can buy sex, not love. Unaweza ukanunua ngono, sio mapenzi, sio upendo. Huwezi kununua upendo kwa hela. Mtu atakunyenyekea sababu tu anapata hela kwako. Hawezi you cannot buy love. Ndio maana unaweza kuwa na jumba kubwa na ukawa na mwanamke mle ndani, ukamfunga kwa sababu umempa range, sports na nini, lakini bado akatembea na houseboy. Why? Because you are able to provide mahitaji yake, lakini umeshindwa kukamata emotions zake. Yes, with money you can buy good food, lakini huwezi kugarantia afya. Are you following me? Let God be number one today. Ruhusu kwenye nafasi ya kwanza ya moyo wako akae Kristo, akae Yesu. Sio hela, sio ndoa, sio huduma. Mungu kwanza. Wako wachungaji ambao leo huduma imekuwa, they are pastors ambao huduma ndio, yani wanafanya cha Mungu wakati washamwacha Mungu. God is far away from them, but they keep on preaching ku maintain maisha yao, ku maintain, they preach to survive. Anahubiri aishi, so ana fake fake vitu akusanye hela maisha yaende, ana fake fake vitu afanye maisha yaende, lakini alishamwacha Mungu. That's why mtu anaweza akafanya dhambi na akaitetea dhambi, akaikumbatia, akajilinda hapo ili asipoteze watu. Let's come back to God. God is the priority. God is the priority. Chochote ambacho huwezi kumpa Mungu, basi usimpe mtu yoyote. If God cannot access something from you, he cannot give it to you. Kama Mungu hawezi kuchukua kitu toka kwako, hawezi kukupa. If God cannot take it from you, he cannot give it to you. So unataka kubarikiwa katika mfumo wa Mungu, lazima ukubali Mungu awe namba moja. Kubali Mungu awe namba moja. Kubali Mungu awe namba moja. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. So fahamu ya kwamba fedha ni Mungu mwenye M ndogo, ana power, ana enslave. Na nimalize, nimebakisha na sekunde dakika kama mbili hivi. Napomalizia nikuoneshe kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza. My God, as I'm going to pray. Timotheo, First Timothy, Timotheo wa kwanza 6:10 anasema, for the love of money is the root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith and in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Kupenda fedha ndio shina la mabaya yote. Fedha sio mbaya, kuipenda, greedish, to be greedish when you are so much after money ndio shida, shina la mabaya yote. Na kwa sababu hiyo wengi wamejichoma na mikuki ya aina mbalimbali na huzuni za kila namna. Wako watu leo wana magonjwa mabaya kwa sababu tu ya kupenda fedha. I pray for you in the name of Jesus. Nakuombea Mungu akusaidie usiku wa leo, ufahamu wako urejee kwa Kristo. Fanya kazi, lakini jua Mungu amekupa kila kitu, ukifurahie. Mungu amekubarikia biashara yako ili ukawe msaada na faida kwa wengine. Mungu amekupa hela ili atumie hela yako pia kuendeleza Injili, kufikia watu ambao hawajafikiwa na Injili. Mungu amekupa mali ili usaidie wengine. Umebarikiwa ili uwe baraka. Ninakuombea kwa jina la Yesu kutoka leo, kwa baada ya kuelewa ufahamu huu na Mungu akiwa priority kwenye maisha yako, kila ambacho unafanya kifanikiwe. Na kutamkia uliye mgonjwa, pokea uzima sasa hivi. Uliyechoka moyo, pokea tumaini jipya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akupandishe, Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana abariki biashara zako na uchumi wako, na kila ambacho unagusa kufanya kibarikiwe na kustawi. Kumbuka kesho tuna ibada saa 3:30 asubuhi pale New Day Church Sinza Makaburini. Lakini pia tuna group ya WhatsApp, unaweza ukajoin kupitia 0755 311 004 kwa ajili ya mafundisho zaidi. Mungu akubariki, na kama hujampa Yesu maisha yako, come inbox na I'll help you, ili Mungu aondoe hilo pepo la hela kwenye moyo wako na Yesu akae. Ubarikiwe na uwe na usiku mwema. Asante kwa kunisikiliza na kupenda na ninakuombea. Uwe na usiku mwema. Asante.